Medvedev asema hakika Ukraine ni sehemu ya Russia, inapaswa irudi nyumbani. Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Taifa la Russia, amesema Ukraine ni sehemu ya nchi hiyo na amefutilia mbali suala la kufanya mazungumzo ya amani na uongozi wa sasa wa Ukraine. Medvedev amesema hayo alipohutubia tamasha la vijana kwenye mji wa kusini wa Sochi na kusisitiza kuwa Russia itaendeleza kile alichokiita operesheni maalum ya kijeshi hadi upande wa pili utakaposalimu amri. Medvedev ametoa hotuba hiyo akiwa mbele ya ramani ya Ukraine ambayo inaonyesha nchi hiyo kama sehemu ndogo sana isiyo na bahari iliyobanwa na Poland, huku Russia ikiwa imedhibiti kikamilifu pwani yake ya mashariki, kusini na bahari Nyeusi. Huku akishangiliwa na hadhira, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Taifa la Russia ameendelea kueleza akisema, mmoja wa viongozi wa zamani wa Ukraine alisema wakati fulani kwamba Ukraine sio Russia. Dhana hiyo inapaswa itoweke milele. Hakika Ukraine ni Russia. Medvedev ametamka bayana kuwa haitawezekana kufanya mazungumzo ya amani na uongozi wa sasa wa Ukraine chini ya Rais Volodymyr Zelensky. Amesema serikali yoyote ya baadaye ya Ukraine ambayo itataka mazungumzo itahitaji kutambua kile alichokiita hali halisi mpya iliyopo. Akizungumzia uhusiano wa mashariki na magharibi, Medvedev amesema uhusiano wa Russia na Marekani umekuwa mbaya zaidi kuliko wakati wa mgogoro wa makombora ya Cuba wa mwaka 1962. Vile vile, Marekani haitatuma wanajeshi kupigana nchini Ukraine. Mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani kwa ajili ya mawasiliano ya kimkakati John Kirby anasema kwenye maoni yake kuhusu wito wa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa washirika kutokuwa waoga. Anasema, sitachanganua maneno ya Rais Macron, na maanisha hakika ana kila haki na uwezo wa kujieleza katika maoni yake. Ninachoweza kufanya ni kumzungumzia Rais Joe Biden, kamanda mkuu, alisema alipotakiwa kutoa maoni yake kuhusu wito wa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuwataka washirika wasiwe waoga. Pia amekuwa wazi tangu mwanzoni mwa vita hivi, hakutakuwa na wanajeshi wa Marekani chini kwa chini wakipigana ndani ya Ukraine, afisa huyo alibainisha. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky haombi washirika kutuma wanajeshi Ukraine, alisisitiza Kirby. Rais Zelensky haombi hilo, anaomba tu zana na uwezo. Hajawahi kuomba wanajeshi wa kigeni kuipigania nchi yake. Yeye na wanajeshi wake wanataka kufanya hivyo, lakini wanahitaji zana na ndicho tunachohitaji kusaidia, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko, Urusi inaelezwa kwamba itashinda itakapoona kwamba imejikomboa kutoka kwenye utawala mbovu wa Nazi kwa Kiev. Kila mtu ambaye alitaka kukombolewa, mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa kigeni wa Urusi Sergei Naryshkin anasema kwenye mahojiano na runinga ya Urusi. Anasema, nitajibu kwa ufupi, tutashinda tutakapoona tumemkomboa kila aliyetaka kukombolewa kutoka kwenye utawala huu mbovu wa Nazi. Sio Washington au London ndio mmiliki wa eneo hili, lakini watu wanaoishi kwenye ardhi hii. Baba zao, babu, mababu zao waliishi kwenye ardhi hii. Makaburi ya babu zao yapo kwenye ardhi hii. Wao ndio wamiliki na ni juu yao kuamua wanataka kuishi wapi, katika nchi gani, alisema akijibu swali kuhusu wakati nchi za magharibi zitakubali kwamba zimepoteza vita hivi. Wakati mwandishi wa habari anatoa maoni kwamba baadhi ya ardhi za Kiukraini zitaamua kurejea katika nchi yao ya kihistoria, sio tu ardhi ya Kirusi, Naryshkin alisema sasa hii itakuwa ya kidemokrasia, chaguo la watu. Vile vile, Paris haitavuka mstari wa kuhusika katika mzozo wa Ukraine, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Steven Sejourne anasema kwenye TV ya Ufaransa. Anasema, hatujawahi kuvuka mstari wa kuhusika kwenye mizozo au mzozo wa Ukraine na hatutavuka. Kulingana na Sejourne, ujumbe wa Ufaransa kwa Urusi uko wazi kabisa, Paris itaendelea kutoa msaada kwa Kiev. Hapo awali, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema akizungumza mbele ya raia wenzake huko Prague, alitoa wito kwa washirika Ulaya kutoonyesha woga kuhusiana na mzozo wa Ukraine. Mnamo Februari 26, Macron alisema kuwa wakati wa mkutano huko Paris, ambapo wawakilishi wa majimbo 20 ya magharibi walijadili msaada zaidi kwa Ukraine, washirika walijadili chaguo la kutuma wanajeshi wa ardhini nchini Ukraine. Kulingana na Macron, washiriki hawakuweza kufikia makubaliano juu ya suala hili, lakini hali kama hiyo haiwezi kutengwa katika siku zijazo. Vile vile, hali katika eneo la Zaporizhzhia bado ni ngumu, ingawa shughuli za kigaidi za Ukraine zimepungua sana, Gavana mkoa Yevgeny Balitsky anasema kwenye mahojiano. Hali bado ni ngumu na si wakati wa kustarehe, ingawa idadi ya mashambulizi ya kigaidi yaliyofanywa na utawala wa Kinazi kwa usaidizi wa wale wanaojiita wazalendo wa ndani imepungua. Hata hivyo, adui anaendelea kufanya mashambulizi kwenye miundombinu na huduma mbalimbali za kijamii kulipiza kisasi kwa kushindwa kwake katika vita vya habari Kama ilivyokuwa Ukraine. Katika jitihada za kufanya hivyo, wanatekeleza milipuko, wanalenga hospitali na vituo vidogo vya umeme, Balitsky alisema. Vile vile, mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Naryshkin anasema uongozi wa Marekani haukubaliani na shambulio la Ukraine dhidi ya ndege ya kijeshi ya Urusi iliyokuwa imebeba wanajeshi wa Ukraine waliokamatwa. Katika mahojiano ya kipekee ya television ya Soloviev Live, Naryshkin alisema ni ukweli mgumu kwamba idara ya kijasusi za Marekani zilihusika katika mafunzo ya maafisa wa huduma maalum wa Ukraine. Hiyo ni kwa mujibu wa nukuu za mahojiano hayo yaliyoonyeshwa kwenye television ya Rossiya 1 na kwenye jukwaa la Smotrim. Nataka kutumaini kwamba Wamarekani wanahisi kuchukizwa na mbinu chafu, mbinu mbovu za huduma ya usalama ya Ukraine na ujasusi wa kijeshi. Kwa vyovyote vile, naweza kukuambia kwamba majibu ya maafisa wa ngazi ya juu wa Marekani kwa uharibifu wa ndege ya usafiri iliyokuwa imebeba wafungwa vita wa Ukraine ilikuwa mbaya sana. Lakini wakati huo huo, niseme tena, Wamarekani na haswa Waingereza wamekuwa na wanashiriki katika kutoa mafunzo kwa vikosi maalum vya operation na maafisa wa kijasusi wa hujuma dhidi ya nchi yetu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kusalia katika uwanja wa kivita kwingineko, ni kwamba ghala la mafuta katika kiwanda cha uchimbaji na kusafisha madini cha Mikhailovsky katika mkoa wa Kursk imeshambuliwa na ndege isiyo na rubani. Vyombo vya habari vya kiwanda hicho vinasema kituo cha mafuta cha mtambo kilishambuliwa na gari na ndege ya anga isiyo na rubani kwa mara ya pili. Hakuna majeruhi. Huduma za dharura zinaendelea kuzima moto huo. Vile vile, vituo vya kiraia havikuharibiwa katika mlipuko ambao ulisikika karibu na kituo cha kuhifadhi mafuta katika kijiji cha Ana, mkoa wa Voronezh. Vyombo vya habari vya serikali ya mkoa vinawaambia waandishi wa habari. Wakati hayo yakiendelea, msemaji wa ikulu ya rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema nchi za magharibi zinacheza na moto wakati wa kujadili uwezekano wa kutuma wanajeshi wao Ukraine. Ameeleza kuwa ni hatari kwamba wazo kama hilo lilitajwa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Peskov alisema kuwa Moscow inasikia taarifa nyingi zinazopingana kutoka magharibi kuhusu kutuma wanajeshi wa NATO nchini Ukraine, lakini ukweli wa mjadala huu ni hatari. Alidokeza kuwa matamshi ya Macron kuhusu kwamba mjadala unapaswa kuanza kuhusu matukio haya yalikuja huku kukiwa na uvumi kwamba nchi za magharibi zinataka kuona Urusi ikishindwa kimkakati. Wote wanacheza na moto, Peskov alionya. Aliongeza kuwa pamoja na majadiliano ya maafisa wa Ujerumani juu ya mashambulizi dhidi ya Urusi, yote haya yanasababisha kuharibika zaidi kwa hali. Kwa kweli hii ni tabia kutowajibika, Peskov alisema. Alifahamisha kuwa Moscow ina nia kufikia malengo yake na kwamba Urusi iko wazi kwa njia za kisiasa na kidiplomasia za kuyafikia. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita kupata ripoti kamili ya yale ambayo yameendelea kushika kasi huko. Kikosi cha kifaru cha T-72B3 cha Urusi kimeharibu kifaru cha Abrams cha jeshi la Ukraine kilichotengenezwa Marekani kwa risasi ya kwanza kwenye eneo la Avdiivka. Hiyo ni kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Vile vile vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi matatu ya jeshi la Ukraine na kuboresha hali yao ya kimbinu kwenye eneo la Kupiansk katika siku iliyopita, wizara hiyo imeeleza. Vile vile vikosi vya Urusi pia vimerudisha nyuma mashambulizi matatu yaliyofanywa na kikosi cha 32 cha jeshi la Ukraine chenye mitambo na cha 57 karibu na makazi ya Senikovka katika mkoa wa Kharkov, Tenyi na katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi vimeshambulia vitengo vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Donetsk na kuwajeruhi takriban wanajeshi 260 wa Ukraine. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Bogdanovka, Kleshcheyevka, Andreyevka, Zaktonoe na Peshe Travnya katika Jamhuri ya Watu Donetsk, kwenye maeneo karibu na makazi ya Novomihailovka, Pobeda katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vilevile vikosi vya Urusi vilichukua maeneo yenye faida kwenye eneo la Avdiivka na kuzima mashambulizi matatu na mashambulizi 9 jeshi la Ukraine katika siku iliyopita. Kiev imepoteza askari 460 kwenye eneo la Avdiivka katika siku iliyopita na vifaru viwili kwenye eneo la Avdiivka karibu na Donetsk. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.